Lazima aheshimike. Ile ujinga niliona hapa jana isiwahi fanyika tena. Orengo nyaka miluor lazima aheshimike. Yeye ndio incoming president 2027. Lazima aheshimike. Saa hizi mkiangalia hospitali inataka kujengwa, hospitali ya kimaarifa Siaya, courtesy ya James Aggrey Bob Orengo. Mtu anafanya kazi na hao ndio viongozi tunataka. Mr. Speaker, kuna jamaa ametoka hapa na tumbo kubwa akiongea kuhusu watu wa one term. My friend, tuko na president, lakini hatutasema saa hii kwa sababu anaenda kuuliwa na hii serikali ya wauaji hii. Tunajua vizuri kuwa hii government yenye tuko ndani, president ni mchawi na yeye ni muuaji. Hatuendi kukubali kitu kama hiyo.
Wetu asiheshimike.
So nasema hivi, Mr.
Ngoja speaker.
Speaker, lazima
Speaker. Hiyo lugha hatutaki hapa. Huwezi kataa hapa ati mambo ya chang'aa alafu kusema president ni muuaji ni hiyo.
Hiyo ni ukweli.
Hakuna. Kusema tu ati chang'aa tulimaliza.
Order. Order, please.
Ibiro maki madi thundi giwalo in.
Tulia, tulia.
Kwandi walo in.
Oi. Order. Niliwaambia jana. Order please. Nani? Niliwaambia jana hapa.
Wewe pia enda mbele yake. Wewe toka mbele yake. Wanawake bado
Niliwaambia jana. Nilisema hapa. Hapa Jacaranda tunataka kuwa kwa bunge ambayo itusi viongozi. Tuongee siasa ambayo madam itakutoa kwa
I withdraw ama pigwa na rungu.
Wacha kutusi viongozi. Order. Order.
Bwana nani, upe huyu jamaa basi kuja ongee.
Order. Oi, nani ndugu yangu, ndugu yako Airtel. Nyamaza hapo.
Asante,
Order.
asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, naendelea nikisema hivi. Kisii tarehe 26 tunakanyaga Kisii. Kuna mwenye amesema hapa ati Kisii ni ngome ya Mr. William Ruto. Tunataka kukuthibitishia hivi, Kisii ni Kenya na sisi ni Wakenya na sisi ni timu Linda Mwananchi na tunaongozwa na James Orengo, Babu Owino, Sifuna, Osotsi, wote Mbaki Magendi. Tunaenda Kisii na sisi ajenda yetu kubwa ni mtu mwenye hajafanya kazi, mtu mwenye ame, my friend, nimesema mheshimu Orengo. Orengo si rika yenu, lazima mheshimu. Nasema hivi Mr. Speaker, tunakanyaga Kisii, tunaenda kupiga kelele huko, na hiyo kelele yetu yenye mnasema hapa, mtaona matunda. Mnatuambia tu Mr. William Ruto hatatoka kwa hiyo kiti, kwani ameshikwa hapo na welding. Mwenye alimweka kwa hiyo kiti ni watu wa mlima, na Gachagua amesema Ruto anaenda nyumbani.
Gachagua ni nani? Tribal
Wacha niwaambie, ninawaambia hivi, kura yote iko hapa mlima, na Gachagua amesema ni one term. Gachagua nakuomba kitu moja, tushikane kwa upamoja, tutoe huyu jamaa, huyu mwizi kwa kiti. Asante sana.